Naitwa Rebeca Gyumi, ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative. Shirika la Msichana Initiative tunafanya kazi ya kutetea haki za wasichana nchini Tanzania. Siku ya leo tuna furaha kwa sababu ya tamko ambayo amelitoa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Joyce Ndalichako, kuhusiana na wasichana wanaopata ujauzito kurudi shule. Niseme tamko hili ukiacha tu na ukweli kwamba sisi tumeliona kwa picha ya wasichana wanaopata ujauzito, lakini limegusia wanafunzi mbalimbali wanaoshindwa kuendelea na masomo, ikiwemo wale wanaoacha shule kwa sababu ya utoro au wale ambao wanashindwa kufaulu mitihani yao. Kwa hiyo ukiangalia katika tamko ambalo amelitoa waziri, nia yake hasa ni kuhakikisha kila mtoto anapata haki ya kupata elimu, na ni haki ambayo kwa kweli sisi kama watu ambao tumekuwa tunaendelea kupigania haki za wasichana tunafikiri ni haki ambayo hasa kwa mtoto wa kike ilikuwa inahitaji jitihada za dhati zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwanza, kwa tamko lenyewe sisi tunafurahi, tunaona ni commitment nzuri kuelekea kwenye mwelekeo sahihi wa kuhakikisha haki ya elimu kwa watoto wa kike inapatikana, lakini zaidi tunasimamia ustawi wa mtoto wa kike na kuhakikisha tunamtoa kwenye ule mzunguko wa umaskini kwa sababu ya kukosa elimu.
Mama Yuko Kazini.